Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Uchaguzi wa Marekani 2024, kubabaika kwa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden katika mdahalo kwaongeza hofu kuhusu umri wake, lakini pia imezua utata mkubwa kuelekea uchaguzi wa Marekani. Kabla ya siku ya Alhamisi, Wamarekani wengi walikuwa tayari wana wasiwasi juu ya umri wa Joe Biden na ikiwa anafaa kuwa rais wa Marekani kwa muhula ujao. Rais huyo aliingia kwenye mdahalo watu wakiwa tayari wana wasiwasi naye na amebabaika, alikuwa ni mnyonge, alikuwa akijikanyaga, hakuwa muwazi. Katikati ya mdahalo huo, timu ya kampeni ya Biden iliwaambia waandishi wa habari ya kwamba rais anapambana na baridi, jaribio la kutetea sauti yake ya mkwaruzo. Ndani ya dakika 90 za mdahalo, rais wa sasa wa Marekani Joe Biden alikuwa kwenye shida. Baadhi ya majibu yake hayakuwa na mantiki, alikuwa akipoteza mtiririko wake na mawazo. Mkurugenzi wa zamani wa mawasiliano wa Biden, Katie, alihojiwa na CNN mara baada ya mdahalo kumalizika na alisema hakuna ubishi kuhusu hilo, huu haukuwa mdahalo mzuri kwa Rais Joe Biden. Alisema changamoto yake kubwa ilikuwa ni kuthibitisha ana nguvu na ushupavu na hakufanya hivyo. Wakati mdahalo ukiendelea, kama bondia kwenye ulingo, Biden alimjaribu mpinzani wake katika jaribio la kubadilisha hali ya mambo. Majaribio machache kati ya hayo yalifanikiwa na kumfanya rais huyo wa zamani kuwa na majibu ya hasira. Maswali ya kwanza yaliyotolewa na wasimamizi wa CNN yalikuwa kwenye masuala ya uchumi na uhamiaji. Kura za maoni zinaonyesha Wamarekani wanamwamini zaidi Donald Trump kuliko rais wa sasa Joe Biden katika mambo hayo. Kwa kweli sijui amesema nini mwishoni mwa sentensi hiyo, na sidhani kama akasema kitu, Trump alisema baada ya jibu la Joe Biden. Rais huyo wa zamani kwa kiasi kikubwa alikuwa mwenye nidhamu na mwepesi. Aliepuka kudakia na uchokozi, mambo ambayo yalizoofisha mjadala wake wa kwanza mwaka 2020, na akageuza mdahalo kuwa dhidi ya rekodi ya Biden kila ilipowezekana. Mara kwa mara alitoa madai ambayo hayakuwa na ushahidi na ni ya uongo mtupu, lakini Joe Biden kwa kiasi kikubwa hakuweza kumdhibiti. Mada ilipogeukia kwenye uavyaji mimba, rais huyo wa zamani alielekeza hoja yake kwenye kile alichokiita ni itikadi kali za chama cha Democratic. Alitoa madai ya uongo kwamba wanademokratiki wanaunga mkono uavyaji mimba baada ya watoto kuzaliwa. Uavyaji mimba ni suala ambalo linampa changamoto Trump na wa Republican kwa ujumla tangu kupinduliwa kwa sheria ya Roe v. Wade na mahakama ya juu mwaka 2022, sheria ambayo ilikuwa ikilinda haki ya kikatiba ya kutoa mimba. Mashambulizi ya Joe Biden katika eneo hilo dhidi ya Trump yangempa pointi nyingi, lakini yalishindwa. Ni jambo baya sana ulilofanya, rais alisema. Muda mfupi baada ya mdahalo kukamilika, makamu wa rais Kamala Harris alikiri kwamba rais alianza vibaya, lakini akasema alimaliza vyema. Hayo ni matumaini, lakini kweli Biden alijiweka kwa wakati mdahalo ukiendelea. Biden alisema kukutwa na hatia Donald Trump katika mashtaka yaliyotokana na madai ya uhusiano wa kimapenzi na nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels ni maadili mabovu. Sifa ya ngono na nyota huyo, alijibu Trump. Trump pia alionekana kushindwa kunyoosha maelezo alipoulizwa juu ya uvamizi katika bunge la Marekani Januari 6 mwaka 2021. Alijaribu kugeuza swali kuhusu kuhusika kwake katika ghasia hizo kwa kulaani rekodi ya Biden, lakini rais hakumruhusu kufanya hivyo. Aliwahimiza watu kwenda Capitol Hill. Alikaa kwa saa 3 huku wasaidizi wake wakimsihi asawazishe hali hiyo, lakini hakufanya kitu, alisema Joe Biden. Rais huyo wa zamani pia alikwepa mara kwa mara alipoulizwa iwapo atakubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2024. Lakini kipi kitatokea baadaye ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza. Kwa mdahalo huu ulikuwa ni mdahalo wa mapema zaidi katika historia ya siasa za Marekani. Watu wengi wanazungumzia utendaji kazi wa Joe Biden baada ya mdahalo huu kuliko ule wa rais wa zamani Donald Trump. Wanademokratiki wana kongamano lao la chama mwezi Agosti, wataweza kutoa maono yao kuhusu muhula wa pili wa Biden, Na kuna mjadala mwingine uliopangwa kufanyika Septemba, ikiwa utafanyika kuelekea uchaguzi wa Novemba, lakini wengi wanapendekeza ya kwamba Joe Biden aachie nafasi na awekwe mtu mwingine kugombea urais katika chama chao. Wanademokratiki wengi watakuwa wanafikiria ikiwa mjadala wa pili dhidi ya Trump utakuwa tofauti kwa Biden, na wengine wanafikiria ikiwa ni bora kupata mgombea mwingine wa urais. Timu ya kampeni ya Biden ina miezi 2 ya kutuliza hali ya mambo. Joe Biden alishinda kura za mchujo za chama ili kugombea, na hadi sasa hakuna mwanasiasa wa ngazi ya juu wa Democratic ambaye amesema hadharani Biden abadilishwe. Lakini pia alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kufungua kongamano la chama kwa kuruhusu wagombea wengine au kumbadilisha mgombea wa sasa, naibu meneja wa kampeni Quentin alisema hatutolipa swali hilo umuhimu kwa kulijibu. Rais Joe Biden atakuwa mgombea wa Democratic na Rais Biden atashinda uchaguzi huu, aliongeza hivyo. Lakini baada ya mdahalo, wafuasi wengi wa Democratic wamekuwa na mashaka makubwa juu ya matarajio ya Biden mwezi Novemba kwenye uchaguzi wa urais. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.